Ng'ombe anapoingia tuna sehemu mbili, ng'ombe wanaingilia hapa, lakini sehemu ya kuchinjia mbuzi ni huku. Kwa hiyo ng'ombe anapoingia hapa anaingia kwenye hii mashine inaitwa killing box, anabanwa vizuri. Akishabanwa vizuri anageuzwa kichwa chini, miguu juu, kumwezesha shea ambaye yuko upande huu aweze kutoa shingo. Akishamaliza kutoa shingo anakaa kama dakika 3, damu zinavuja. Baadaye milango inafunguliwa, anadondoka hapo chini. Akishadondoka hapo chini anaunganishwa na hizi chain. Hii chain moja kwenye mguu wake wa nyuma wa kushoto, anapandishwa juu mpaka kwenye hiyo line. Hiyo line akishapandishwa kule juu, ile chain akipandishwa inamwachia. Na namna fulani button inabonyezwa, anaachiwa, anakaa hapo kwenye line. Kimaliza kwenye line anasukumwa, anakuja mpaka hapa. Hapo ilikokaa kuna rock au kama brake inamzuia asoge kule mbele. Akikaa hapo sasa anatulia ili tuweze kufanya uchunaji wa awali na kutoa kwato za miguu ya mbele. Kishamaliza hapo na kuanzisha uchunaji wa sehemu za kifua, miguu ya nyuma, anasogezwa mbele mpaka kwenye ile platform ya kwanza, ya pili ambapo wamepanda juu. Uchunaji unaendelea, lakini unaanzia kwenye miguu ya nyuma kuja mpaka kwenye migongo, mpaka kwenye maeneo ya migongo huku. Baadaye unasogezwa mbele, tunaweza tukasogea kule mbele. Kwa hiyo hizi ni ngazi tunaita platform ambazo uchunaji unaendelea. Hapa kama unavyoona naanza kuchuna maeneo ya kwenye migongo, miguu ya nyuma, baadaye wanaendelea wanakuja hatua hii platform ya tatu, wanaendelea na uchunaji sehemu za mbavu. Wakimaliza hapa hawa wanachuna ubavu wa kushoto, hawa wengine wanamaliza ubavu wa kulia. Ikifika hatua hii hapa, platform hii hapa tuna mashine ambayo inamalizia kuchuna ngozi moja kwa moja. Inafungwa kwenye hii minyororo kama mnavyoona. Alafu hii inapanda na kushuka upande huu na upande huu na kushuka, anafungwa sehemu zote mbili, upande wa kushoto na kulia. Akiwa anashuka hivi, viongozi na inachunwa moja kwa moja, inamaliziwa hapo. Kitoa toka hapa, anakuja hatua nyingine. Hii hatua ni kuna msumeno ambao unatumika kutenganisha kidari ili kuweza kumexpose kuexpose viweze kutolewa viungo vya ndani ambavyo ni utumbo pamoja na viungo ambavyo vipo kwenye upande kwenye kifua ambao ni mapafu pamoja na moyo. Sasa hapa ile eneo la kuondoa viungo vyote vya ndani ambao ni mautumbo pamoja na viungo ambavyo vipo kwenye kifua vinatupwa kule. Utumbo unatenganishwa kwa ajili ya kusafishwa, moyo, mapafu pamoja na maini yanatolewa kwa ajili ya ukaguzi, yanapelekwa sehemu ile pale. Hatua inayofuata ni hapa. Hili eneo linatumika kutenganisha nyama. Hii nyama hatua kama hii tunaita carcass. Baada ya kuwa tumetoa viungo vya ndani tunaita carcass, ndio nyama yenyewe. Ikifika hapa tunatenganisha sehemu zote mbili kupitia katikati ya uti wa mgongo. Kwa hiyo huu msumeno ndio unaofanya kazi hiyo. Hii ni platform inayopanda na kushuka. Anabonyeza button inampandisha juu, analenga msumeno katikati ya uti wa mgongo.
Ngoja hadi tuone. Hatari. Au tuone.
Haya. Kwa hiyo akishapandisha, akishabonyeza button ikampandisha juu, kuna namna fulani anamwalaini huyo mnyama, anampanua ili kuweza kutoa nafasi ya kuingiza msumeno katikati hapo. Kwa hiyo msumeno ukishaingia katikati, wakati anashuka ule msumeno unakuwa unamkata au unamtenganisha, unatenganisha hiyo kaka katikati ya uti wa mgongo. Ndio baadaye tunapata.